Ya nini tunachokiendelea kwa mwaka huu wa fedha 24 25 tunapoelekea na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia na uchaguzi mkuu mwakani. Ndugu zangu, yako mengi ambayo yamefanyika na ninaamini kwenye makabrasha tuliyopewa taarifa hii pia imo. Nimejaribu kuainisha miradi iliyokwisha kukamilika, inayoendelea na ile ambayo tumebahatika kupata thamani ya mradi huo kutoka taasisi husika, lakini pia ipo mitaa gani. Sasa lengo ni kutusaidia tufahamu miradi inayoendelea kwenye mitaa yetu, maeneo yetu, tuweze kuitembelea, tuweze kuikagua, lakini pia na kuisemea ya kwamba kuna kazi imefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na chama chenyewe, ili wananchi waweze kujua yale ambayo yamefanyika. Ndugu zangu, makomredi wenzangu, namba moja, tumeendelea na jukumu kubwa la kutatua changamoto ya migogoro ya ardhi, na kwa kufanya hivyo tumeendelea kuhimiza Wizara ya Ardhi na Manispaa kuja na kuendesha kliniki za ardhi. Mwezi wa tatu tulikuwa na kliniki ya ardhi iliyofanyika pale Bwawani ambapo zilitoka hati takriban 150, lakini pia na kero mbalimbali za wananchi zilisikilizwa. Tumeendelea na kuimarisha maeneo mazima ya ulinzi na usalama. Pale Salasala tulikuwa na kituo cha polisi kilikuwa kimekaa muda mrefu hakijakamilika, kimekamilika rasmi na kimezinduliwa na tayari kinafanya kazi masaa 24, wananchi wanapata huduma pale. Barabara yetu ya Kinzudi inayoanzia Afrikana kwenda Kinzudi tunaendelea kuikamilisha kwa kiwango cha lami. Tulipata fedha angalau mita 480, mkandarasi alishafanya kazi yake na almost kazi ile imekamilika. Kazi inayoendelea ni kutafuta fedha kwa mwaka huu wa fedha kwa mfuko wa barabara ili tuweze kumalizia kama kilomita 1 point kufika mpakani na Kinzudi na kule Goba, ili tuunganishe ile barabara yote hiyo ya lami kuanzia Afrikana kwa Barikiwe tunakwenda hadi Kinzudi hadi Goba. Ndio lengo ambalo tunaendelea nalo. Kwa hiyo tunaamini kwa mwaka huu wa fedha pia kuna hela tumepata, tutaendelea kumalizia zile kilomita zilizosalia. Kwenye sekta ya elimu kuna mambo mengi yameendelea kufanyika kama ambavyo tumeona. Tunaendelea na ujenzi wa madarasa 10 ya ghorofa pale kwenye shule ya sekondari ya Songoro Mnyonge, mtaa wa Kilimahewa Juu. Kazi inaendelea vizuri. Nadhani moja ya mradi mkubwa wa kimkakati wa kwanza wa madarasa ya ghorofa ndani ya kata ya Wazo. Tutakwenda kutembelea, nadhani wana Kilimahewa kwa Msiige, Kilimahewa kwa Lupembe, kwa Barikiwe, Salasala, nadhani ndio shule ambayo inahudumia wananchi wetu kule. Kwa hiyo tunaweza tukapanga trip kwenda kutembelea, kazi inaendelea, mkandarasi sasa anaendelea kupanda juu. Kwa hiyo tuna mradi mkubwa pale wa matundu ya vyoo 11 pamoja na madarasa 10 ya ghorofa na kazi inaendelea. Tunaendelea na kazi ya kutatua changamoto ya watoto wetu ya kukaa vizuri kwenye darasa na madarasa ambayo tunajenga. Tumeendelea kupata viti na meza za kutosha. Mivumoni Sekondari wamepata viti na meza 400. Tulikwenda kukabidhi, na kumbuka na viongozi wangu wa Mivumoni tulivyovipata kutoka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Lakini pale Mivumoni pia kuna ujenzi unaendelea wa madarasa mawili ili kuendelea kupunguza changamoto ya watoto wetu maeneo ya kujisomea. Lakini pia tuna ujenzi wa matundu 8 ya vyoo pale shule ya sekondari Mivumoni, kazi inaendelea. Lakini pia kuendelea kuimarisha masuala mazima ya TEHAMA, shule ya sekondari Songoro Mnyonge wamepata kompyuta 15, ni msaada ambao tumeupata kutoka benki ya DTB. Tunaendelea kushirikiana na wadau wengine mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto mbalimbali kwenye shule zetu. Lakini pia tumepata madawati 700 na tumeshayakabidhi kwa shule zetu kama nilivyoainisha kutoka klabu ya Rotary walitukabidhi pale Madale na baadhi ya viongozi walihudhuria. Tunaendelea kutatua changamoto ya watoto wetu kukaa chini. Lakini pia tuna ujenzi wa madarasa matatu pale shule ya msingi Twiga ambayo ni shule yetu mpya pale mtaa wa Kisanga. Ujenzi umekamilika. Sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa madarasa mengine matatu pamoja na matundu 6 ya vyoo kwenye shule yetu ya msingi Twiga ili watoto wetu waendelee kukaa vizuri. Tuna ujenzi wa madarasa mawili na matundu 6 ya vyoo kwenye shule yetu ya msingi Nyakasangwe pale mtaa wa Nyakasangwe. Kinachoendelea sasa hivi ni hatua ya ugavi. Muda wote mtaalamu au fundi Yatapatikana ili madarasa haya mawili yaendelee kujengwa na matundu haya ya vyoo ambayo tumepata fedha zake. Juu ya mikutano ya hadhara imeelezwa vizuri kwenye ripoti ya chama. Lakini pia tulipokea ambulance nzuri ya kisasa ambayo imeshaanza kufanya kazi kwelikweli ndani ya kata yetu ya Wazo, ambazo ni jitihada kubwa sana na kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya mbunge wetu wa jimbo la Kawe Dr. Askofu Gwajima. Tumpigie makofi kwa kutuletea ambulance. Askofu Gwajima oye! Alinipigia simu akaniambia, diwani, nimepata ofa ya ambulance kwenye jimbo langu la Kawe. Nina vituo vingi vya afya, lakini nimeona nikilete kwenye kituo chako cha Nyakasangwe. Nikamwambia mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimshukuru sana kakaangu Askofu Gwajima kwa kazi kubwa na nzuri na namna ambavyo tunaendelea kushirikiana. Nadhani wajumbe wa halmashauri kuu nyote ni mashahidi, mnaendelea kuiona namna ambavyo hiyo ambulance inapita, inapepea, inafanya kazi. Ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nani kama CCM? Lakini kituo chetu cha afya cha Nyakasangwe kimeanza kutoa huduma za afya. Kimeanza rasmi kutoa huduma za afya, mpaka sasa hivi kimehudumia zaidi ya wananchi 1500, na kwa kweli mwitikio ni mkubwa na wananchi wanakwenda pale wanapata huduma. Tutapanga trip, nitaongea na mwenyekiti na kamati ya siasa, tupate siku moja muda twende tukatembelee kile kituo, tukaseme maneno pale, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ni kazi kubwa kwelikweli ambayo imefanyika. Sote tunakumbuka 2020 wakati tunaingia kwenye uongozi huu, kata ya Wazo hatukuwa na kituo cha afya hata kimoja. Leo hii tunavyoongea, ndugu zangu, tuna kila sababu ya kushukuru serikali na chama chetu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika. Tunacho kituo cha afya kizuri cha kisasa na kimeanza kutoa huduma pale Nyakasangwe, na kazi tulionayo sasa tunaendelea, tunataka tuongeze majengo pale. Wale ambao mmetembelea pale mmeona kuna lile eneo la juu la wazi, tumeshakubaliana na mkurugenzi, fedha imetoka, tunakwenda kulinunua lile eneo ili tujenge majengo ya ghorofa pale. Tunajenga wodi ya wazazi, tunajenga jengo la radiolojia pamoja na jengo la upasuaji. Lengo tunataka upasuaji ufanyike pale, mama ambaye ana complication za uzazi asihangaike kwenda Mwananyamala, tutakuwa na wataalamu pale. Kwa hiyo Wazo tunakwenda kuwa na huduma za afya zilizoboreka za kisasa. Tuendelee kumwombea heri Mheshimiwa Rais na kazi kubwa na nzuri anayoifanya ili huduma za afya ziendelee kuwa imara ndani ya kata ya Wazo. Mama Samia oye! Lakini ndugu zangu, leo nina furaha kuwaeleza, imekuwa ni kilio changu, lakini pia na mwenyekiti wa mtaa wa Wazo na mheshimiwa mbunge na ninyi wote wajumbe wa halmashauri kuu ya kata, ya kwamba mtaa wa Wazo ni mtaa mkubwa kwa idadi ya watu kuliko mtaa wowote ndani ya kata ya Wazo. Kwa mujibu wa sensa ya 2022, mtaa wa Wazo una jumla ya wananchi 33,000 na zaidi. Ndio mtaa unaoongoza. Ni mdogo kwa eneo, lakini kwa idadi ya watu ni mkubwa. Kwa hiyo hata kura za udiwani, ubunge na mheshimiwa rais pale tuna mtaji mkubwa sana. Mtaa ule haukuwa na mradi wowote. Sana sana tulikuwa tunasaidia kuchonga tu barabara na hauna shule, hauna zahanati. Kwa hiyo kilikuwa ni kikwazo kikubwa na sonono kubwa ambayo tulikuwa nayo. Ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu, nina furaha kuwaeleza ya kwamba mradi wa ujenzi wa shule ya kisasa ya ghorofa ya msingi umeanza ndani ya mtaa wa Wazo. CCM oye! Hivi ninavyoongea mkandarasi yuko site na ameniahidi anakwenda kwa spidi na fedha imeshaingia. Ni mradi wa bilioni 1, tumeshapata fedha zaidi ya milioni 300, 400, 500, na malengo yetu mwezi Januari shule ile ifunguliwe, watoto waanze kusoma pale. Nani kama CCM?
Hakuna.
Kwa hiyo nina uhakika tunapokwenda serikali za mitaa, mtaa wa Wazo tunakwenda kifua mbele, tuna cha kuonyesha. Ni moja mradi wa mkakati tutakwenda kutembelea. Kuna siasa ndogo ndogo zinaendelea pale za kupiga piga ule mradi. Baadhi ya watu wanadhani kwamba ule mradi ni shule labda binafsi ya diwani, au wanadhani ule mradi ni shule binafsi ya mashauri. Wengine wanasema eneo lile limeuzwa. Ndugu zangu, lile eneo tumelipata bure kwa wananchi waliojitolea kwa ajili ya mradi wa shule. Wananchi wale hawajalipwa hata shilingi moja. Sasa walidhani kwamba ni business as usual, ya kwamba eneo lile labda diwani ameliuza, ameuzia taasisi binafsi. Siko huko na sina huo mpango, na wala mashauri hayuko huko na hana huo mpango, wala Gwajima hayuko huko na hana huo mpango. Kwa hiyo wanaodhani ya kwamba shule ile kuna Tulichokipata sisi ni heshima ya kuacha legacy ndani ya mtaa wa Wazo. Basi hicho ndio tunachokitaka sisi. Kwa hiyo tutakwenda kutembelea pale, ndugu zangu. Ngoja kwanza afike fika, kisha mwaga jamvi, imefika sehemu nzuri, tuende pale tukatembelee, tupige maneno. Na niwaombe viongozi wangu wa tawi la Wazo, twende tukatembelee ule mradi. Wale wanaodhani ya kwamba ule mradi ni mradi binafsi, nimeona hoja zao wanaandika, oh, mbona kama ni ya serikali hakuna bango la serikali. Yumkini ni shule ya mashauri, yumkini ni shule ya diwani. Sasa nadhani leo mimi nikitoka hapa nitapita pale nikapiga maneno. Hii sio shule ya mashauri, ni shule ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tunatekeleza na fedha zipo na kazi inaendelea. Lakini wananchi wa upande wa Lugalo, watu wa tawi la Salasala la TB watakuwa wanaelewa. Kulikuwa kuna eneo fulani hivi kama mto na mvua zinavyonyesha, eneo mto umetanuka, wananchi wakawa wanapata changamoto sana, watoto na wananchi kuvuka, wakawa wanahitaji daraja kwa muda mrefu. Tumepambana kweli kweli. Hivi ninavyoongea ndugu zangu, mkandarasi yuko site, material yameshakuja, ujenzi wa hilo daraja unaendelea. Lakini pia tumeendelea kuchonga barabara na kuzikarabati barabara zetu ambazo zimeharibiwa kwa kiwango kikubwa na mvua. Ninakiri ya kwamba moja ya changamoto kubwa tuliyonayo ndani ya kata ya Wazo ni ubovu wa miundombinu ya barabara zetu. Hasa mvua zinaponyesha barabara nyingi hazipitiki, na baada ya mvua zinatuacha kwenye changamoto kubwa. Lakini ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu, ninyi ni mashahidi, tumeendelea na jitihada hizo za uchongaji wa barabara na kazi inaendelea. Tumechonga barabara ya Mboma, Mahende, Sheraton, barabara ya Mkorosho Bangi na kule Shunu mtaa wa Wazo, barabara ya Mivumoni, barabara ya Ipitielo Kilimahewa juu na greda lilikuwa pale, barabara ya Salasala Magengeni. Tunaendelea na jitihada kupambana kuhakikisha kwamba barabara zingine zote zinachongwa na zinapitika. Sasa hivi jitihada kubwa nitakayoipeleka sasa ni barabara za mtaa wa Kisanga ziweze kuchongwa na zipitike vizuri, maana ni mbovu kuliko barabara nyingine yoyote. Lakini pia tunaendelea na ujenzi utakaoanza muda wowote wa barabara za lami DMDP2 sehemu ya kwanza. Hizi ni barabara ambazo zimetoka fedha za asilimia 30 ya DMDP2 yote kwa pamoja. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana na nyie na dua zenu ndugu zangu, nashukuruni sana na maombi yenu. Moja ya jambo ambalo hata nikiambiwa leo nijiuzuru diwani, nitajiuzuru na nitaondoka kwa amani kwa sababu ya barabara za lami zinazokuja kujengwa ndani ya kata ya Wazo. Hilo kwangu ni kiki kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi, na nina uhakika hakuna chama cha siasa kitakachotia kuwa ndani ya kata ya Wazo kwa miradi hii. Tunakwenda kushinda mitaa yote 8, huo uhakika tunao. Au uongo kweli? Tunakwenda kushinda tena kwa kishindo. Tumepata wakandarasi tayari. Sasa hivi hatua inayoendelea, wanaendelea na kusaini mikataba ya kazi. Wataanza mobilization na kuingia site, tunategemea mwezi wa 10, mwezi wa 11. Barabara tatu kupewa kwa kata moja, ndugu zangu, si jambo jepesi. Ni dua, maombi pamoja na mapigano makubwa ambayo tumefanya. Tunakwenda kuanza ujenzi wa barabara ya lami, barabara ya Nyakasangwe inayoanzia Bwawani inakwenda Msigani inakwenda kuishia mtaa wa Madale, inajengwa kwa kiwango cha lami. Tunakwenda kujenga barabara ya Umoja inayogusa mitaa mitatu, Nyakasangwe, Mivumoni, inakuja kuishia Madale. Lakini pia tunakwenda kujenga na hii barabara yetu kubwa ya Mivumoni, tunakwenda kujenga kwa kiwango cha lami. Niwaambie wana Mivumoni, wana Nyakasangwe, tunapomaliza miradi hii tunaleta daladala moja kwa moja, wananchi wasiendelee kuteseka tena. CCM oye! Kwa hiyo kwa kweli miradi hii inakwenda kubadilisha kata ya Wazo. DMDP2 awamu ya pili asilimia 70, kuna barabara zingine tumezipata na ambazo wakandarasi washauri wataanza kazi zenyewe, zitatangazwa tenda yake mwakani na ninaamini wataingia kazini. Tuna ile barabara ya Ipitielo Kilimahewa juu inakwenda kutokea mbele kidogo ya serikali ya mtaa wa Kilimahewa, Kilimahewa juu imepita moja kwa moja, wakandarasi washauri wanakuja na kazi inaanza. Lakini tuna barabara zimeitwa RTD2. RTD2 inaunganisha barabara nyingi za kule Salasala Magengeni na barabara za kutosha za mtaa wa Kilimahewa ili kuunganisha ule mtandao wa barabara kule Salasala Kilimahewa yote ile.
Wanakwenda kuzijenga kwa kiwango cha lami, tunakwenda mpaka Kinzudi. Kwa hiyo kule zinajengwa zinawekewa mitaro pamoja na taa za barabarani. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo ndugu zangu, kazi ni kubwa ambayo inaendelea. Urasimishaji wa Salasala, kuna zoni ya Livingstone, kuna zoni ya Lugalo, zoni ya Afrikana, zoni ya RTD. Upimaji ulikuwa umeshindwa kuendelea kwa sababu maeneo yale kwa mujibu wa master plan ya jiji la Dar es Salaam yalionekana kwamba ni maeneo ya viwanda. Vita ilikuwa ni kubwa sana kubadilisha ile mipango miji. Ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu, ninavyoongea na ninyi, tayari mipango miji tumebadilisha, maeneo yale yanakwenda kupimwa, na wiki ijayo tutakuwa na mkutano wa wananchi wa Salasala. Mkandarasi anarudi site tumalizie upimaji. Ilikuwa ni kilio kikubwa kwa watu wa Salasala, kazi inaendelea. Ndugu zangu wa Nyakasangwe, najua tuna mgogoro mkubwa pale Kazaro. Mgogoro huu umekuwa na mambo mengi na changamoto kubwa, lakini tumekubaliana na Mheshimiwa mbunge na DC ya kwamba tumalize huu mgogoro sasa. Wizara wameingilia kati, wametuomba tusubiri kidogo, wanakaa na wao kama wataalamu washushe mapendekezo yao. Nimemwambia mkuu wa wilaya kabla hatujaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi wa Kazaro, wananchi wa Nakalekwa, tuwe tumemaliza mgogoro huu, wajue mbivu na mbichi, tumalizane, walishapimiwa wapewe hati zao. Kwa hiyo tumeshaliwekea mkakati mkubwa, na ndugu zangu wa Nyakasangwe, mnakumbuka tulimleta mkuu wa wilaya pale, tumefanya ule mkutano wa wananchi, na ambacho tumekubaliana kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa tunataka kwenda kumaliza mgogoro huu. Tumejenga karavati barabara ya Mkumbwa Road inayokwenda kituo cha afya Nyakasangwe. Tunaendelea kuwasaidia wananchi maskini kwenye huduma za TASAF. Mpaka sasa hivi tuna wananchi zaidi ya 533 wanaendelea kupata huduma. Mradi wa maji, ndugu zangu, ambao ulikuwa ni kero kubwa, tumekamilisha mradi mkubwa. Sasa hivi zoezi linaloendelea ni kuendelea kuunganisha wananchi wapate huduma ya maji. Hapa katikati kuna changamoto ya vifaa vya kuunganishia maji, tayari vimekuja na wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji. Tumeongea na DAWASA, changamoto kubwa iliyopo mkoa wa DAWASA wa Mivumoni ambao unahudumia sehemu kubwa ya kata ya Wazo, ofisi zao ziko kule Kilimahewa. Wananchi wa Madale, wananchi wa Nyakasangwe, wananchi wa Kisanga, wananchi wa Mivumoni wanalazimika kwenda kule Kilimahewa kwa ajili ya kupata huduma ya kuunganishwa maji. Tumekubaliana nao na limeshafanyika. Wameleta kufungua ofisi mbili kwenye ukanda huu wa Mivumoni. Ofisi moja itafunguliwa Mivumoni Center na ofisi nyingine itafunguliwa pale kwenye mabwawa yetu pale kwenye matanki yao pale container. Ile ofisi ya pale container imeshafunguliwa, imeshaanza kufanya kazi na mpaka sasa hivi wamehudumia zaidi ya wananchi 200 na wanaendelea. Nani kama CCM? Kwa hiyo tuwaambieni wananchi wote wa mitaa ya Madale, Mivumoni, Nyakasangwe, hamna haja ya kwenda kule Kilimahewa kwa ajili ya kuunganishiwa na kupata huduma ya maji. Na kuhitaji huduma yoyote ya kuunganishiwa maji na vifaa vya kuunganishiwa maji, nendeni kwenye matanki yetu yaliyoko kontena. Kuna ofisi ndogo ya mkoa wa Mivumoni ya DAWASA, mtapata hizo huduma na wataalamu wote wako pale, haina haja ya tena kwenda Kilimahewa. Tumekamilisha ujenzi wa box culvert kwenye shule zetu za Kilimahewa pamoja na Benako. Ujenzi umekamilika kwa kuwa kuna changamoto pale, lakini ndugu zangu, tunaendelea meza na viti. Tumepata tena meza 680 kwa ajili ya shule zetu za sekondari. Ujenzi wa matundu manne ya vyoo shule ya sekondari ya Twiga, msaada kutoka taasisi ya My Legacy. Ujenzi wa matundu 13 ya vyoo umekamilika shule ya sekondari Twiga. Ujenzi wa madarasa mawili shule ya sekondari Twiga, ujenzi unaendelea. Ujenzi wa matundu manane ya vyoo shule ya sekondari Twiga, hatua ya ugavi. Ndugu zangu, tumepata msaada wa viti na meza za walimu kwenye shule yetu ya sekondari ya Mivumoni kutoka taasisi ya Good Neighbors, ambapo pia na vifaa vya usafi kutoka taasisi ya My Legacy, lakini pia tumepata na kompyuta 5 kutoka benki ya NMB. Lakini pia tunayo taasisi nzuri ya Camfed, na kwa kweli napenda kuwashukuru sana taasisi hii. Taasisi ya Camfed imejitolea kusaidia mabinti zetu ambao wanatoka kwenye kaya maskini, wanawapa msaada wa nauli kwa ajili ya kufika shule kila siku, wanawapa msaada wa madaftari na mahitaji yote ya shule, lakini pia wanawapa msaada wa zile taulo za kujistiri kwa ajili ya watoto wetu, ambapo kwa wastani kila mtoto analipiwa shilingi 361,000 kwa mwaka. Na hawa jamaa wamejitolea kuwasaidia watoto hawa, watakwenda nao mpaka watakapofika vyuo vikuu, na tutakuwa na kikao nao. Wameahidi ya kwamba wataongeza budget ili Tuweze kuongeza wanafunzi wengine wengi zaidi, hasa wa kike wanaotoka kwenye familia maskini kwa ajili ya kupata msaada huu. Tuwapigie makofi ndugu zetu hawa Camfed kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanatusaidia. Lakini pia tumepata msaada mzuri na mkubwa wa kutosha wa kutusaidia kutoka taasisi ya Ardhi Insurance, ambao hawa jamaa wamejitolea kutoa chakula cha mchana kila siku kwa wanafunzi wote wa shule ya sekondari ya Songoro Mnyonge. Wanawapa chakula cha mchana, wali, maharage, wanawapa mboga mboga pamoja na matunda, lakini pia wametuletea pale na tanki la maji. Kwa hiyo changamoto ya maji hakuna pale, wazazi hawachangishi ile ya chakula, watoto wanakula, na mahudhurio ya ile shule yamekuwa ni ya kiwango kikubwa cha kuridhisha. Makofi kwa taasisi ya Ardhi Insurance. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli kazi ni kubwa na mambo mengi ambayo yameendelea kufanyika. Mimi niseme yaliyosalia machache ambayo tutapambana nayo ni kwa mwaka huu wa fedha. Kwenye kabrasha tumeonyesha tumetengewa zaidi ya bilioni 3 na milioni 300 kwa ajili ya kuendelea kukamilisha miradi ambayo imesalia. Kuna kabrasha hapo mtaona wajumbe, miradi ambayo kwa mwaka huu wa fedha tutaendelea nayo. Na shukrani tu zangu mimi ni washukuru sana kwa ujumla wenu ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu yetu ya kata kwa ushirikiano ambao mnaotoa kwetu viongozi wa serikali. Haya yote ambayo tumeyaona yanafanyika na ambayo yanaendelea kufanyika si kazi ya mheshimiwa diwani peke yake, ni halmashauri kuu ya kata ya CCM kata ya Wazo. Hongereni sana ndugu zangu. Lakini pia niwashukuru wenye viti wangu wa serikali za mitaa kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmefanya. Wenye viti hawa wote wa mitaa 8 wanafanya kazi kubwa na nzuri na wananipa ushirikiano mkubwa sana. Ndugu zangu, mimi najua kama walivyosema na mwenyekiti wa kata na katibu, huu ndio mkutano wetu wa kikatiba wa mwisho kwenu kama wajumbe wa halmashauri kuu ya kata. Kwa wale ambao mtapenda kuendelea, mimi nawatakieni kila la heri. Nawatakia kila la heri, mmenipa ushirikiano. Lakini nilikuwa naongea na mtendaji wangu wa kata, ndugu mwenyekiti, ya kwamba ndugu zangu hawa nimefanya nao kazi kubwa, wamenipokea kwenye ofisi 2020. Mimi wakati nimekuja nimewakuta wao, nimekuwa mwenyekiti wao ODC, nimefanya nao kazi kubwa na nzuri sana. Haya yote ambayo yanafanyika ndani ya kata ya Wazo ni watu wazuri. Nikikaa nao tukipanga mipango, tunakwenda tunakubaliana, kazi inakwenda. Mwenyekiti, kwa ungwana wao na kwa heshima kubwa ambayo wanayo, tumeongea na mtendaji wangu wa kata, ninatamani kabla hawajaachia ofisi rasmi tutaandaa tukio moja au timu moja ya maana. Nitaalika halmashauri kuu ya kata, tutakaa mahali, tutakula, tutakunywa, tucheze na muziki live band. Hata kama tutakaa mpaka saa 6 usiku, saa 7, kama tunakesha tukeshe kwa lengo la kuwashukuru, si ndio mtendaji? Tutakuwa na watendaji wetu wote, na nitatoa kwa sababu tutakuwa na ule mziki wa wapendanao wa zero distance, njoo na umpendaye, wala hatutakupangia, njoo na umpendaye. Kwa kweli watu hao wamefanya kazi kubwa na nzuri sana. Mimi nawashukuru sana wenye viti wangu sana, wamefanya kazi kubwa na nzuri sana. Ingekuwa ni mamlaka yangu ningesema kata ya Wazo tusiwe na uchaguzi, mrudi mmalizie miaka 10. Lakini kwa kuwa ni katiba na uongozi ni kupokezana, wale wenye nia kugombea wajumbe watawapima, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, naamini mtarudi mniunge mkono ninapomalizia mwaka wangu wa mwisho, tuwe pamoja. Kura zisipotosha sio mwisho. Mimi naondoka mwakani. Unaweza kukosa serikali ya mtaa, njoo ugombee udiwani. Usikate tamaa, hiki chama tunapokezana kijiti. Kwa hiyo njoo ugombee udiwani. Unaweza ukashangaa umekosa serikali ya mtaa ukachukua udiwani. Haya mambo anapanga Mwenyezi Mungu. Tunaenda, mimi mitano imetosha, naelekea kwingine. Aje na mwingine, tuendelee na gurudumu la ndani ya kata ya Wazo. Kwa hiyo wenye viti wangu niwaambie, kura zisipotosha usikichukie Chama cha Mapinduzi. Usichukie wapiga kura. Usikiache chama, endelea. Endelea. Nafasi zipo. CCM oye! Kwa hiyo mimi niwaombe, niwatakie kila la heri, na ninaamini kwa kazi kubwa mliofanya mambo yatakwenda vizuri. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mbunge Askofu Gwajima kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anafanya. Baba huyu kazi anaifanya. Wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Haki yake tumpe. Kazi hii anaifanya. Yaani unajua mimi ndio najifunza mambo ya siasa haya, ni magumu sana wakati mwingine. Magumu sana. Ningekuwa mimi nakaa na kupima kwa utendaji wa mtu. Yaani wakati mwingine hata haina haja ya kutoa fomu 10, toa moja tu achukue yeye ajaze kama anataka kuendelea. Sitaiona kazi anayofanya Gwajima ni kubwa.
Ni kubwa sana, ni kubwa. Huwezi kuwa na mbunge ambaye anashuka anafanya ziara shina kwa shina, shina kwa shina. Mimi sijawahi kuona. Ni bahati mbaya tu siasa zetu tulizonazo zina mambo mengi, wakati mwingine ukiangalia wajumbe unashindwa kuelewa wanachotaka nini. Yaani unashindwa kuelewa hivi wanataka nini, uelewi. Na hiyo ndio shida kubwa kweli. CCM oye! Kwa hiyo askofu, mimi nakushukuru kwa kazi kubwa anayoifanya kubwa sana. Ameniahidi akimaliza kata zingine atakuja ndani ya kata ya Wazo. Ananikumbusha mikiki mikiki tulikuwa tunafanya wakati ule. Yumo anakimbia kweli kweli. Na uchati naye anakuambia ni kazi ngumu kweli kweli. Na sio kwamba tu anaingia anapambana, kila anapokwenda lazima atoe hela. Namwambia ndugu yangu, hizo unatoa wapi? Naambia hizo unatoa wapi? Una rede, una nini, kile kila majina unatoa. Ndugu zangu, si mchezo, ubunge hauna hela. Mimi nakaa nao. Mimi ni wakili huko nakaa nao, nasimamia makesi yao mengine, hamna kitu. Kidogo kidogo ndio unaona nafua kipato waziri. Lakini ubunge wa kawaida huwa hamna kitu. Lakini anakwenda huyu baba wa watu sijui. Wanawazo tumwombee, maana anatoka kata ya Wazo. Mimi namwombea kila laheri na ninamtakia kila laheri, na kwa kweli kama ana nia ya kurudi. Watendaji wangu wa kata, mimi nawashukuru sana ndugu zangu. Ndugu yangu Tony nakushukuru. Naomba msimame, naomba msimame. Watu hawa wema sana. Wamenishika mkono kweli na mahubiri mengi na majukumu mengine nilionayo, lakini mambo yanakwenda. Mtendaji wa kata nakushukuru ndugu yangu. Mimi nakuombea uendelee kubaki hapa nao watendaji. Na ninavyowaona hivi, serikali ya mtaa tunateleza. Mwakani uchaguzi mkuu tunateleza. Mwakani. Watendaji oye! Wametuletea soda, wametuletea biskuti, wametuletea pamoja na maji. Ni wao ndio wametoa, wale sio mimi. Ndugu zangu nawashukuruni sana na wasaluti, asanteni sana. Naombea kila la heri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru.